Moja kati ya ndoa za mastaa ambazo zilikuwa zinapewa sifa kubwa sana ya kwamba zingedumu kwa muda mrefu ni ndoa ya Nandy pamoja na Billnass. Lakini kilichotokea sasa hivi na kinachoendelea ni dhahiri kwamba uamuzi ambao Billnass anaofanya ama kitendo ambacho Billnass anakifanya ni cha kinyama zaidi kuwahi kutokea, na pengine huenda tukaenda kushuhudia mambo ya ajabu zaidi kuwahi kutokea. Nitakuwekea hapa clip ya ushahidi uweze kusikia na kuelewa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Nandy pamoja na Billnass. Nini hasa ambacho Billnass ameweza kukifanya, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Nandy wakabaki na mshangao na kujiuliza, mbona kama tulikuwa tumeipa asilimia nyingi sana hii ndoa kuweza kudumu kwa muda mrefu zaidi. Sasa hii inaashiria nini kwa hiki ambacho anakifanya Billnass sasa hivi? Bila shaka itakushangaza. Sasa kabla sijakuwekea hii clip hapa uweze kumsikiliza Kelly Story kile ambacho ameweza kusema, ikiwa ni siri ambayo ameweza kufichua. Basi mimi naomba nikukwambie kwamba kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Kwa hiyo cha kufanya, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili wa kwanza kabisa kupata updates, lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe unadhani Billnass kwa nini ameamua kufanya haya, na una uhakika kweli ndoa inaweza kwenda mbali zaidi au ndo tuseme kwamba ndio mwisho wake umeweza kufika? Basi msikilize Kelly Story hapa, ila usisahau kusubscribe.
Billnass ana mwanamke chotara half caste, mtoto kaenda hewani jamani, mrefu kuliko Nandy, kampangia Masaki. Nikamwambia wewe shindwa na ulegee. Billnass anaela kumpangia mtu Masaki? Akaniambia Kari, tulia nikupe story. Billnass ana mwanamke mwingine Masaki, kampangia kodi Masaki. Nikakadiria hapo kodi Masaki sio chini ya milioni 2, milioni 3, milioni 4. Yani kodi Masaki upate nyumba apartment sijui 500,000, milioni 1 hakuna, kuanzia milioni 2 kupanda juu. Nikasema Jesus Christ, ile ndoa ambayo tulikuwa tunaitegemea Watanzania, ndoa ambayo wasanii wameamua kuungana na kuoana haitetereki, ni ya Nandy na Billnass. Leo hii Nandy ana kasoro gani? Dada wa watu ameweza kujiedit, ameweza kujifanyia surgery za aina yote, ameweza kujitengeneza vizuri, mtu kifuani saa 6, shepu kishindu kipo. Yani Nandy amekosa urefu tu, angeweza kujibadilisha urefu, ngozi inavutia, nywele ndo usiseme, anavaa vitu brandi. Sasa kilichomtoa Billnass kwenda kutembea na mwanamke mwingine ni nini? Jamani wanaume, mimi nimenyoosha mikono juu. Wanaume sio watu, wanaume hawariziki. Wanaume jamani, kiboko kabisa. Mimi ile ndio ilikuwa kapo yangu ambayo ya mwisho nimesema, kapo za wasanii wengi hazidumugi, wanaachana. Sasa shida ni kwa nini Nandy ameendelea kung'ang'ania sehemu ambayo ameshachitiwa mpaka mimba? Hey! Hapo ndo mimi nikawa najiuliza moyoni moyoni, nasema Nandy imewezekanaje? Mbona kama amechitiwa Nandy hana kasoro yoyote, angeweza kumove on akaondoka na mtu mwingine. Kwa nini anaendelea? Kwa nini ameendelea? Jamani, kuna siri hapa katikati, siri nzito watesi hiyo, naomba ni hey, nifunge mdomo wangu. Bado mnanitaji watesi? Basi naomba huko nisiseme kwa nini, kwa sababu nilikuwa naweza kuiongelea, lakini naomba hiyo nisiseme. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ndoa ya kisasi. Hivi mnanielewa nikiongea kisasi? Huyu anapita huku na huyu anapita huku. Tukifika nyumbani PY, PYG, jamani mme wangu, zinaendelea kama kawaida, lakini kila mtu yuko na njia. Sijui mtakuwa mmenielewa watesi. Watesi, are we together? Hivi imekuwa ndoa ya tuishi pamoja, nje wajue ni mke na mume, lakini mioyoni mwao wanaweka watu wengine. Sijui mtakuwa mna ndoa. Wewe unataka maisha mazuri, achana kudeti na wasanii. Asikudanganye msanii, maisha ya wasanii ni magumu. Yani katika kitu ambacho nilikuwa najua Nandy waliopitia, kurupushano walizopitia na Billnass kuanzia.